Ma DJ mmeswitch sana sasa hivi. Yaani mmekuwa mmeona kama kazi yenu DJ kama yani mnaona kama yani haiwalipi yani hii kazi bwana na kipato kidogo, kwa nini tusifanye na mziki? Okay, sawa, sio kufanya mziki. Kwa nini mmeamua kuswitch? Hii DJ haulipi sana au ni nini? Kwa nini mziki? Yaani ni kwa nini usikomee na identity yako? Kwa nini mziki? Watu wengi wanajaribu kuuliza kitu kama hicho. Mimi nataka nipate majibu yako wewe. Kwa nini umeamua kuingia kwenye mziki?
Yeah, why mimi nimeamua kuingia kwenye mziki, na by the way nafikiri wiki naachia nyimbo yangu ya kwanza kabisa official ya yuko Musa Keys South Africa, Vula Mulomo, najua watu wengi watakuwa wanafahamu hizo mapiano ya Musa Keys, yuko Mario kakaangu Aba, namkubali sana Aba, yuko ndani mle ndani, so ni bonge moja la ngoma sana. Kwa hiyo nimefanya, kwa hiyo why nimefanya mziki? Nimefanya mziki kwa sababu mi huwa ni mtu wa kujifunza kila siku kama nilivyosema mwanzo. Ukiangalia DJs wakubwa wote duniani waliofanikiwa wanafanya mziki. Black Coffee ndo DJ ambaye anamiliki pesa nyingi kuzidi msanii yote Afrika. Yeah. So why? Kwa sababu mziki ndo namlipa. Yeah, alafu pia kuongeza value. Pia na kuongeza unajua kwa mfano kama leo hii mimi nyimbo yangu ikienda hii kahiti, ikawa ndo nyimbo inafanya vizuri hapa Tanzania, kama unavyoona Mama Amina for example, Bia Tamu iko kila sehemu. Kwa mfano kama nyimbo yangu ikienda ikafanya vizuri, so leo hii ukiniita mimi kwenye performance yako, kwa mfano kama ulikuwa unanipa milioni 1 tu kama juzi nikija, hawezi kunipa milioni tena. Thamani itaongezeka. Pia nitapata watu wengi kunijua ambao hawanijui. Sio watu wote wanapenda kwenye kumbi za, wanaenda kwenye kumbi za starehe, ila ni wengine ni wapenzi wa muziki. Yeah, kwa mfano kama sija kukuona club tofauti ukiwa kazini, umeona? Kwa hiyo sasa kuna watu kama nyinyi pia nawahitaji ili niweze kufika napopataka. So nimefanya muziki ili kuweza kuongeza value ya kazi yangu na pia kupata crowd mpya ambayo hainifahamu. Pia mimi napata nafasi ya kuperform kwenye mastage makubwa, mashow makubwa. Yeah, yani concert nyingi za hapa Tanzania kubwa, jina langu walipo kwenye lineup pia. Ukiona sipo jua nimekataa hiyo show.
Katika kitu ambacho nimepita pita nimekutana nacho sana, sikutaka kukizungumzia sana, that's when nilitaka kuzungumzia maisha ya Jose huyu ambao tumemfahamu kama DJ. Ni umeshare experience ya maisha yako ya Shinyanga. Lifestyle ambayo ulipitia, maisha magumu uliopitia, kuuza mayai, kuuza nini. Nimeiona ile lifestyle, umeizungumzia sana maisha ambayo umepitia magumu ya Shinyanga na nini. Kwanza swali langu la kwanza ilikuwa ni kwamba kwa nini uliamua kushare maisha kama yale? Ulikuwa unataka watu wajifunze nini? Au ulikuwa unataka nini kifahamike? Tupe kidogo kwa sababu nimeona umeizungumzia sana hiyo.
Yeah, yani ninavyokuaga na ndio maana nimekuwa mpole sana hivyo niulize hicho kitu. Ni kwa sababu mimi huwa nasema siku zote niliumbwa kuwa mfano kwa watu wengine. Hata Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaumba mitume alikuwa anawatuma kazi yao ni kuja kufundisha watu wengine pia vitu ambavyo haviko sahihi wasifanye, wafanye vitu vizuri. Na pia huwa nasema mimi huwa kama nililetwa kwa ajili ya mfano kwa watu wengine. Na kingine zaidi, maisha yangu huwa ni movie. Na movie yangu huwezi kutengeneza movie alafu kakaa nao ndani tu angalia na familia yako na washikaji pia. Inabidi hiyo movie uitoe ipeleke duniani watu wote waweze kuiona. Ndio maana ma movie yanawekwa kwenye masinema na yanatengeneza mabango makubwa sana. Maisha yangu mimi ni movie. Maisha ambayo nimepitia ni magumu sana. Nikisema magumu ni magumu kupita kiasi. Sasa kama maisha ni magumu, pia kuna vijana wengine wanapitia maisha magumu kama mimi, na kuna wengine wamepitia magumu zaidi yangu mimi. Mimi tayari nimepambana, nimekuwa kioo cha jamii leo. Napata fursa ya kufanya interview kama hizi. Lakini kuna vijana wanatamani kusema ambao wanapitia, lakini hawapati nafasi ya kuweza kuzungumza vitu vyao. Sasa mimi nimepata nafasi ya kukutana na hizi kamera, nikasema hapana, mimi ni balozi wa maskini duniani. Mimi ni balozi wa vijana wanaoteseka na maisha duniani. Mimi ni balozi wa kina mama duniani ambao wametelekezwa na familia zao. Mimi ni balozi wa kujitolea. Ndio maana nakuwa naweka wazi maisha yangu ambayo nimepitia ili kwa watu ambao hawaamini. Unajua kuna watu wengine hawaamini kama kuna watu wana shida. Kuna watu wengine the way tu maisha ambayo wamepitia ni vigumu kumtrust mtu ambaye anakutana naye tu. Yeah, so na kila unachokiona kinang'aa, usifikiri tu kimeng'aa hivi hivi.
Ya kuna process zimejitokeza ya hata madini ya almasi tu kuipata diamond ile bro, ukipelekwa kuichimba pale mgodini unaweza hata usitoboe. Yeah.
Wewe unajutia maisha ambayo umeyapitia? Yaani unayajutia, unasema da, ni kwa nini nimepitia maisha kama haya?
Ah, hapana, sijutii. Unajua kwa nini nimecheka tu? Yaani toka nimeanza interview sijacheka. Sijutii, nafurahia. I'm so happy bro. And I'm so proud of myself. Sijutii. Maisha ambayo nimepitia, why sijutii? Nafikiri nisingepitia maisha nisingefika hapa sasa hivi nilipo.
Okay.
Maisha ambayo nimepitia yamenifunza, yamenifanya mimi nimekuwa hivi, nimekuwa Jozi.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye huwa sikati tamaa. Mimi nikifeli narudi nyumbani, najiuliza nimefeli wapi. Mimi hata kwenye show nikienda, show nyingi ma DJ wananikalisha, sio kila show wanawakalisha. Nikikalishwa kwenye show, huwa nikirudi hapa kwangu studio kwangu, nasema why nimekalishwa kwenye ile show. Naangalia ni wapi nilikosea, najifunza, kwa sababu ile imani ya kujifunza nimekuwa nayo. Kwa maisha ambayo mimi nilipitia kwangu mimi yamekuwa kama ni fundisho, na ndio maana sijutii, yani sijawahi kujutia kabisa, na nafurahia kwa sababu nimepitia experience ya maisha ambao kuna watu wengine ni watu wachache sana ambao wamepitia bro. Ni watu wachache sana. Bro, ushe kulala nje. Nje kabisa, ujue utakula nini, utafanyaje.
Sijawahi.
Ushe kufanya kazi ambayo yani ukawekwa chambo. Kwa mfano kama mimi nakuwa nafanya makosa, alafu watu wakija kunikamata mimi na unasema wewe ndio umefanya makosa, unaenda kulazwa polisi kila siku. Umeelewa? So bro, ushe kumuuguza mtu ambaye anaumwa kwa muda wa mwaka mzima, ambaye hawezi kunyanyuka kitandani, kama kumfua nguo zake, kumuosha, ni mtu mzima anajisaidia na kumhudumia? Hujawahi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza, alafu kizingatia ni mwanamke. Bro,
Ni nani?
tutarudi. Ulishai kuona mtu anaamua kutumia aidha mwili wake kwa sababu ya kusaidia wewe?
Jose, hivi vitu ulikuwa unafanya ni kwa sababu ya kutafuta maisha au ni ulikuwa unafanya hivi vitu ni kwa sababu ndo maisha ya nyumbani? Labda mtu anaweza akajiuliza, huenda ulikuwa unafanya hivyo kumgesha, labda kumvisha hizo nguo unavyosema ili upate hela. Je, ulikuwa unafanya ili kupata kipato au ulikuwa unafanya ndo maisha ya nyumbani ndo uliokuta na ndo uliokulia nayo?
Hapana, iko hivi kwenye maisha. Hakuna binadamu ambaye anapenda kupitia shida kwanza. Na watu wengi huwa hatupendi shida. Kwa mfano kama wewe sasa hivi nikikwambia, watu wengi huwa hawapendi kupitia matatizo. Kila mtu anapenda kupitia vitu vizuri tu. Yaani mtu akipata kashida kadogo tu sasa hivi ata complain kila sehemu, atalalamika sana. Lakini mtu anatamani kupata mazuri. Kwa mfano kama mimi na wewe naongea hapa, naumwa macho, lakini nasema ni challenge ambayo nimekutana nayo, ndio maana nafanya interview, lakini nasema naumwa na sijasema interview tusifanye, tunafanya, lakini naumia moyoni kwamba naumwa, lakini siwezi kuacha kufanya. So zile mishe zote ambazo mimi nilikuwa nafanya, kuna mazingira ambayo nilikuwa nafanya. Kwa mfano mimi mzazi wangu aliugua mwaka mmoja na kitu, hajawahi kunyanyuka kitandani. Ndugu, familia na watu wote walitukimbia, mpaka mwanaume wake ambaye alikuwa amemuoa alikimbia pia. So ilibidi abaki peke yake ndani. Ukiangalia mimi kwetu tulikuwa watoto wawili tu, mimi na dada yangu tu. Sasa ukiangalia tu kwa watoto wawili tu ndani, dada yangu mimi ni mwanamke na alikuwa ni mdogo pia, nilikuwa amenizidi mwaka mmoja. Sasa mimi niliamua kufanya vile kumhudumia mzazi wangu kwa sababu sikuwa na msaada tena kutoka katika jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka wakati ule. Ndugu zetu walitukimbia, na mimi nikadecide kuwa okay, sawa, sio issue, mimi siwezi kumkimbia mama yangu. Yeah, na wewe ni dada yangu, sitaki ukae. Mwanamke ana imani. Mwanamke yeye, dada yangu mimi alikuwa analia kila siku kwa sababu kuna kipindi mama yangu mimi walimtangazia amekufa watu, so watu waliamini mama yangu amefariki. So watu, unajua unatembea barabarani unakutana na mtu anakuambia da, pole sana, pole sana Joseph, nasikia mama yako amefariki bana.
Unajua inaumiza sana. Sasa mtoto wa kike akisikia kitu kama hicho kinamvunja imani, afu watoto wa kike pia wanafahamu. So pia kwa kuepusha tu mimba za utotoni wakati nilikuwa ni mdogo na maisha ambayo nilikuwa napitia, ilikuwa inabidi kati yangu mimi na dada yangu mmoja wapo tu afanye kazi. So mimi nikaamua dada yangu kumwambia tu aende shule, mimi nibaki na maza. So mimi nikageuka kuwa baba wa familia. So nikawa naenda kufanya kazi asubuhi nikiamka, kama kuuza karanga, kuchota maji mtoni kwenye mkokoteni kuuza, ya ili nikipata kibuku 500, 1000, 800 hivyo, ninachokipatikana tu chochote nabeba naleta nyumbani pale, napika chakula naweza, kwa sababu hata vyakula vilivyokuwa nakula mzazi wangu havikuwa vyakula ambavyo tumezoea kula kila siku. So ya ni maisha tu, changamoto binadamu tumeumbiwa. So nilibidi nifanye vile. So mimi ndio nikawa mhudumu sasa wa mzazi wangu sasa. Ya ndio sababu kubwa kufanya vile ilikuwa ni hiyo, kwa sababu sikuwa na msaada tena, na mimi sikusema mamangu siwezi.